Muhammed Said Abdulla almaarufu Bwana Musa ni mwandishi maarufu na mahiri wa riwaya za Kiswahili. Aliandika riwaya saba na hadithi fupi moja zilizowahi kuchapishwa. Kutokana na weledi wake wa kiuandishi, alifanikiwa kuisawiri vizuri Zanzibar na hasa kisiwa cha Unguja. Mazingira na maisha ya watu wa Unguja aliyafumbata sawasawa katika maandishi yake.
Namna ninavyomfahamu Bwana Musa, lakini nitamzungumzia katika uhalisia au uhalisi wa kazi zake. Kuliwahi kutoka mawazo au madai kwamba kazi za Bwana Musa hazina uhalisia na badala yake amemchukua Sherlock Holmes akajifanya kama ndo yeye. Kwa hiyo kazi zake za ukipelelezi zaidi zimekalia za ambazo hazina uhalisia na yale ambayo yanazungumzwa. Lakini kiukweli mimi nathubutu kusema kwamba kazi za Bwana Musa zina uhalisi wa maisha ya Wazanzibari, kwa sababu ukitaka kujua uhalisi wa maisha ya watu, basi uangalie watu namna wanavyoishi, imani zao, namna wanavyofanya harusi, dini na vitu vingine kama hivyo. Sasa labda tuanze na kitabu cha kwanza kinachoitwa Mwana wa Yungi Hulewa. Tuzungumze namna gani ya uhalisi wa kazi za riwaya za Bwana Musa. Katika kitabu kile Bwana Musa alikusudia kuelezea umuhimu wa malezi kwa mtoto yoyote wa mwanadamu, na ndio maana title yake ile inasema Mwana wa Yungi Hulewa, akiwa na maana kwamba mtoto wa shetani analelewa. Sasa je, wa binadamu? Sasa kwa vile tukimwangalia ule sichana au Shena wanamuita na Amanullah, kwa sababu walikosa malezi ya baba na mama, lakini si tu walikosa malezi ya baba na mama, walikosa malezi ambayo mtoto wa kibinadamu anatakiwa alelewe. Matokeo yake ndo tukamuona sichana akaangukia katika mikono ya Jeje yule mlevi, na akawa na tabia maskini, amekosa haki zake nyingi kama mtoto wa binadamu. Na kaka yake yule Amanullah au Manu, naye alikuwa maisha yake ya kuhangaika hangaika tu. Kwa hiyo katika kitabu kile Bwana Musa akakusudia kuonesha umuhimu wa malezi ya watoto, lakini pia Bwana Musa kwenye kitabu kile ameonesha namna ya binadamu wanavyobadilika nafsi zao na roho zao kwa mali.
Namuelewa vizuri Bwana Musa na nimekuwa nikivutiwa sana na kazi zake. Ni suala la namna anavyofundisha maisha katika kazi zake. Bwana Musa au Muhammad Said Abdullah, licha ya kwamba anaandika sana riwaya zinazohusu masuala ya uchunguzi na upelelezi, lakini wakati wa kuandika hizi kazi zake, ukija ukichunguza kwa undani, utakuta anafundisha mambo yanayohusiana na maisha kwa kiwango kikubwa sana.
Makala haya yamenuia kumkumbuka Bwana Muhammed Said Abdulla sanjari na kuonesha upekee na mchango wake katika kuwahamasisha waandishi wengi kuandika riwaya za Kiswahili. Tunafanya hivyo kwa kuwa leo ni siku maalum, siku adhimu, kilele cha maadhimisho ya siku ya lugha ya taifa Kiswahili. Kwa mnasaba wa tukio hili, hatuwezi kuwasahau waandishi shupavu na weledi kama Bwana Musa. Alikuwa dira na mwangaza wa mwanzo mwanzo katika mwamko wa kukithamini Kiswahili chetu, lugha yetu wa Afrika Mashariki na wa Afrika kwa ujumla. Inaelezwa na waandishi mbalimbali kuwa Bwana Musa ni baba wa riwaya.
Nianze kusema kwamba Musa, kama sote tunavyofahamu, yeye ndiye baba wa fasihi pendwa, baba wa riwaya pendwa za Kiswahili.
Uamuzi wa Bwana Musa wa kukitumia na kukitumikia Kiswahili kupitia uandishi wa kazi za kubuni na uhariri wa magazeti likiwemo lile la Mkulima ulisaidia sana mafanikio ya lugha hii tunayojivunia hivi leo. Kwa sababu hiyo, tuna kila sababu ya kumkumbuka katika tukio kama hili la leo linalofanyika kitaifa hapa katikati ya Tanzania, Dodoma. Muhammed Said Abdulla alizaliwa mnamo mwaka 1918 katika mtaa wa Malindi, mji mkongwe Zanzibar. Ingawa alizaliwa mjini, Bwana Musa ana asili ya Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja. Alikuwa mtoto wa pekee katika familia ya Bwana Saidi Abdullah Mjawiri. Mwaka 2007 alilelewa na kupatiwa mafunzo ya awali ya madarasa na mafunzo ya Quran katika eneo hilo. Mwaka 1928 alianza masomo ya msingi katika skuli ya serikali. Alifaulu masomo ya msingi na kujiunga na skuli ya sekondari mwaka 1938 katika skuli ya serikali pia. Baada ya kuhitimu Masomo ya sekondari, Muhammad Said Abdullah aliajiriwa kuwa ofisa wa afya ambako alianza kazi hiyo mpaka mwaka 1958. Baada ya kuachishwa kazi katika idara ya afya, aliajiriwa kuwa mhariri katika gazeti la Mkulima. Alifanya kazi hiyo hadi mwaka 1968 pale alipoachishwa tena kazi ya uhariri katika gazeti hilo. Baadaye alipata kazi ya utayarishaji kipindi cha redio kilichoitwa Sadiki Ukipenda katika Sauti ya Unguja. Muhammad Said Abdullah alioa na kupata watoto wanne. Muhammad Said Abdullah amefariki mnamo mwaka 1992. Akieleza namna kifo cha Bwana Musa kilivyoacha pengo katika tasnia ya Kiswahili na fasihi yake, Mjawiri mwaka 2007 anaeleza: kifo chake hakikuwa pigo kwa familia yake na rafiki zake tu, bali kwa wapenzi, watetezi na wanaharakati wa lugha ya Kiswahili kwa ujumla. Pengo lililoachwa na Bwana Musa ni vigumu kuzibika, ingawa msingi imara wa jengo aliloweka utamaduni karne kwa karne. Ingawa ameshafariki takribani miaka 28 iliyopita, historia haitaacha kumkumbuka Bwana Musa, itampa ujira na haki zake. Hafla hii ya kitaifa iliyohudhuriwa na mataifa mbalimbali na kulipa nafasi Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA kwa kushirikiana na Idara ya Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kuandaa kumbukizi hii ni sehemu ya ujira kwa Bwana Musa na ajira kwa mwasilishaji na mwandaaji wa kumbukizi hii. Said Ahmed Mohamed, mwandishi wa riwaya nyingi za Kiswahili ikiwemo ile ya kwanza ya Asali Chungu, aliwahi kusema, mtu yeyote anayeacha jengo imara katika ulimwengu na baadaye yeye mwenyewe akauacha ulimwengu, pia jina lake litadumu milele. Thamani ya kazi za uandishi wa kubuni za Muhammad Said Abdullah hakuna awezaye kuipinga kwa vyovyote vile. Kuukanusha ujuzi wake mkubwa wa kukitumia Kiswahili sanifu kilichochomekwa maneno fasaha ya Kiunguja mjini ni kuikanusha historia ya Kiswahili na lahaja zake pia. Hakusita kuyatumia maneno, lafudhi na misemo ya lahaja nyingine za Kiswahili ili kuchapuza ladha ya lugha hiyo adhimu ya Kiswahili.
Kwa kwangu mimi ninampa heko, na naona hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo amejitahidi kujitofautisha na wenzake. Kwa hivyo naona pamoja na kujibana katika hizo mbinu za matumizi ya starehe na nini, lakini bado dhana ya yeye kuwa gwiji, kuwa baba, kuwa mwanzilishi, kuwa mtu ambaye anajichomoza katika masuala ya uandishi wa riwaya pendwa imebakia pale pale. Kwa hiyo kwa hilo mimi ningeweza kusema kwamba ninaendelea kuwashajiisha wanafunzi waendelee kuzitafuta kazi zake, wazisome, wamjue. Najua tena tunazungumza mtu ambaye ameondoka miaka 20 na kitu iliyopita. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuendelea kumfanya awe hai.
Ingawa kama mwanajamii mwingine, Bwana Musa alikuwa na majukumu mazito ya kifamilia na kiutumishi, lakini alijilazimisha kupata wasaa wa kushughulikia sanaa na kubuni fasihi iliyopevuka. Katika hali hiyo, Bwana Musa alifanikiwa kuandika riwaya saba na hadithi fupi moja iliyochapishwa. Miongoni mwa hizo ni Mzimu wa Watu wa Kale mwaka 1960, Kisima cha Giningi mwaka 1968, Duniani Kuna Watu mwaka 1973, Siri ya Sifuri mwaka 1974, Mke Mmoja Waume Watatu mwaka 1975, Mwana wa Yungi Hulewa mwaka 1976, Kosa la Bwana Musa mwaka 1984 na Mke Wangu mwaka 2007. Ingawa hakuna ithibati ya kutosha, lakini inadaiwa kuwa kabla ya kifo chake Bwana Musa alikuwa tayari na miswada mingine angalau miwili ya riwaya. Said Ahmed kupitia kipindi cha redio ameeleza kuwa mawazo ya Bwana Musa yameinjikwa kutoka katika mitaa yake aliyozaliwa na kukulia, yakachochewa na rafiki zake na kukolezwa na skuli ambako alipata fursa ya kusoma riwaya za Kiingereza, hasa riwaya za upelelezi za Sherlock Holmes. Athari za Sherlock Holmes katika riwaya za Bwana Musa ni jambo lililobayana na linalofikiwa na wahakiki wengi wa riwaya za Bwana Musa. Mjawiri mwaka 2007 anadokeza kuwa Ghassani mwaka 2003 aliwahi kueleza kwamba unapomhusudu mtu ni wazi kuwa unaathirika naye. Unapoathirika naye huwa unataka uwe kama yeye. Kwa mnasaba wa athari za Sherlock Holmes kwa Bwana Musa, ndipo Hamisi mwaka 1983 alipoandika kwamba Bwana Musa ni Sherlock Holmes wa Afrika. Tabia za kuigana na kuathiriana kwa waandishi wa fasihi hazipo kwa fasihi ya Kiswahili tu, zipo pia katika fasihi nyingine mbalimbali ulimwenguni. Said Ahmed, mwandishi aliyechapisha vitabu zaidi ya 60, anakiri mwenyewe kuwa ameathiriwa pia na Muhammad Suleiman, mwandishi wa riwaya Nyota ya Rehema na Kiu. Kwa nini Bwana Musa? Muhammad Said Abdullah ni mwandishi nguli wa riwaya za kiupelelezi katika fasihi ya Kiswahili.
Pamoja na umajumui wa kazi zake kwa mambo kadhaa yahusuyo taaluma ya fasihi, Bwana Musa anazo sifa za kipekee zinazoshadidia hoja ya kumwandikia kumbukizi hii. Mwanzilishi wa riwaya za Kiswahili. Historia inahitaja riwaya ya Mzimu wa Watu wa Kale kuwa ndiyo ya kwanza kuchapishwa ikiwa na ukamilifu wa sifa za kiriwaya. Riwaya hii ilichapishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1960.
Ni mzaliwa wa Zanzibar, ni mwandishi ambaye ameandika riwaya za mwanzo za Kiswahili na anatambulikana kote duniani kwa riwaya zake za upelelezi.
B. Mwandishi wa riwaya za kiupelelezi. Bwana Musa ni mwandishi pekee aliyejikita zaidi katika uandishi wa riwaya za kiupelelezi katika fasihi ya Kiswahili. Karibu riwaya zake zote zina mwelekeo wa kiupelelezi, kinyume na waandishi wengine ambao mara chache tu hapa na pale hutumia mtindo huo. Riwaya za Muhammed Said Abdullah ni riwaya za upelelezi zenye kuhusisha visa vya uhalifu au kosa. Mtindo wa vitendawili katika riwaya zake zote, Bwana Musa amekuwa hodari wa kutega vitendawili au mafumbo ambayo mara zote mteguzi wake huwa mhusika Bwana Musa. Ingawa hushirikiana na Inspekta Seif, lakini mara zote hutegewa Bwana Musa katika uteguzi vitendawili vigumu vya kimatukio. Mtindo wa kutumia jina lake kama mhusika mkuu. Upekee mwingine alionao Bwana Musa ni matumizi ya jina lake yeye mwenyewe kama mhusika na mara nyingi mhusika mkuu. Sio jina tu, lakini hata baadhi ya wasifu wake halisia huonekana pia katika mhusika wake.
Kubwa zaidi, kadri ninavyotazama riwaya za Muhammed Said Abdullah, ninaona kuna kipengele ambacho ni cha kipekee kwake yeye, na hapa zaidi ninazungumzia suala la matumizi ya wahusika. Yaani kadri ya riwaya zake takriban zote ambazo tunazitazama, Bwana Muhammed Said Abdullah amejaribu kutumia kwanza jina lake yeye mwenyewe Bwana Musa kama ni mhusika mkuu na ni mpelelezi katika matukio mbalimbali kwenye kazi zake. Lakini pia kuna matumizi ya majina mengine maarufu kama Inspekta Sefu na Jumu pamoja na Mwanatenga na wengineo. Wahusika hawa takriban katika riwaya zake zote ndio ambao wamekuwa akiwatumia katika kuwasilisha mambo na matukio mbalimbali yanayozungumza mandhari ya Zanzibar.
Mwingiliano matini. Kama ilivyoelezwa, mwandishi Muhammed Said Abdullah alipenda kutumia mhusika Bwana Musa katika riwaya zake pamoja na majina mengine aliyoyazoea kuyatumia katika riwaya zake nyingi. Mfano wa majina hayo ni Inspekta Seif, Najum na Mwanatenga. Pia mara nyingi kurejelea riwaya yake mojawapo wakati anapoandika riwaya nyingine.
Katika uandishi wa hadithi zake kunakuwa na muungano kutoka hadithi fulani kwenda hadithi nyingine. Kwa mfano, ukisoma riwaya yake ya Kisima cha Gingingi utakuta muungano wake kutoka kwenye riwaya yake ya Mzimu wa Watu wa Kale. Kwa mfano, anamtumia Inspekta Sefu kumpelekea barua Bwana Musa ambaye alimtambua muhusika huyo katika riwaya ya Mzimu wa Watu wa Kale. Kwa hiyo Bwana Musa ni mwandishi ambaye ana uwezo wa kuwatengeneza wahusika wake, muhusika mmoja akawa ni sababu ya kukamilika kwa hadithi ya riwaya nyingine.
Muhammed Said Abdullah anasifika pia kwa matumizi makubwa ya taharuki. Usomapo kazi zake mara kwa mara utakutana na aina mbalimbali za taharuki, taharuki kuu au zile ndogondogo anazozitumia kujenga mafumbo yake, hukuacha msomaji ukiwa na shauku, hofu au matarajio makubwa ya kutokea jambo fulani. Jambo jingine la kipekee kwa mwandishi huyu ni kutowatumia wanawake au wasichana kama mbinu ya kuwastarehesha wasomaji wake. Waandishi wengi wa zama hizi na hata zile za kina Bwana Musa wamekuwa wakiwatumia wanawake zaidi katika kujenga kupendwa kwa riwaya zao. Ni tofauti na Bwana Musa ambaye yeye zaidi alitumia toza yake na ufundi wa kujenga taharuki kuwavutia wasomaji wake.
Lakini Musa hata kwa watu wa zama zake yupo tofauti sana, anatofautiana nao sana, kwamba yeye anaposana starehe zake kwenye kazi zake ni zile starehe ambazo zinaendana na mipaka ya utamaduni wake. Utamaduni kwa maana ya mila, desturi, dini, unaona bado zinapita, zinaenda sambamba au zinakingwa kingwa na mipaka hii ya kitamaduni. Tofauti na waandishi wengine Ambapo kuna wakati unasoma kazi zao unakuta kwamba wametumia hizi mbinu za starehe ambazo kwa maoni yangu huwa zinapitiliza.
Kumbukizi hii haitotosha kumsawiri vilivyo marehemu Bwana Musa, lakini ni hatua nyingine ya ziada ya kuwafahamisha Watanzania na walimwengu kwa ujumla juu ya juhudi alizozifanya kwa maendeleo ya lugha ya Kiswahili na fasihi yake. Maamuzi ya kueleza kumbukizi ya mwanafasihi huyu na wengine katika maadhimisho haya ni jambo jema linalopasa kuendelezwa. Kuwathamini na kuwakumbuka wazee wetu waliofanya vitu maalum vinavyosaidia jamii pana ya walimwengu ni njia pia ya kuomba baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tarehe 17 hadi tarehe 18 mwezi wa 3 2007 ilifanyika semina maalum ya kumuenzi mwandishi Muhammed Said Abdullah. Semina hiyo ilifanyika Zanzibar chini ya usimamizi wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar, BAKIZA, ambalo hata leo ni sehemu ya maandalizi ya maadhimisho haya. Semina hiyo ya mwaka 2007 kwa bahati njema ilizalisha chapisho maalum lenye anwani ya makala za semina ya kumuenzi mwandishi Muhammed Said Abdullah. Katika kitabu hicho kuna makala 8 nzuri zinazomkumbuka Bwana Musa kwa namna mbalimbali. Makala hizo ziliandikwa na mwandishi mashuhuri waliomfahamu vizuri Bwana Musa na baadhi yao kuishi naye kabisa. Hapa nitakutajia tu baadhi ya waandishi walioshiriki na kuchapisha makala katika kitabu cha kumuenzi Bwana Musa kilichotokana na semina maalum iliyoandaliwa na BAKIZA mwaka 2007. Kwanza, Said Ahmed Mohamed. Huyu ni nguli, ni gwiji wa fasihi ya Kiswahili, mwalimu na mwandishi wa tanzu zote za fasihi. Katika makala yake aliyoiita Muhammad Said Abdullah, mwalimu wa waandishi wa Zanzibar, anataja mchanganyiko wa tamaduni, miji, mitaa, njia, baraza na hata chochoro ambazo yeye na marehemu Bwana Musa ziliwakuza na kuwajengea uwezo wa fikra za kiutambuzi zilizowawezesha kuwa waandishi imara wa riwaya ya Kiswahili. Pia mwandishi wa makala hiyo anadokeza kuathiriwa kiuandishi na marehemu Bwana Musa. Muhammad Said Abdullah au Bwana Musa kama wengi tulivyozoea kumuita kisirisiri wakati wa uhai wake, ni mwandishi aliyeniathiri sana, nikiwa na hakika kuwa uzoefu wangu hautofautiani sana na uzoefu wa waandishi wengine wa Kiswahili wa marika yangu hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar, Afrika Mashariki na maeneo ya mbali na hapa, waandishi wanaojulikana na wasiojulikana. Haya ni maneno ya Said Ahmed mwaka 2007. Katika makala hiyo, Said Ahmed ametaja maeneo ya Msufini, Miafuni, Ngazi Nje, Kachorora, Mfereji Maringo ilipokuwa nyumba ya Bwana Musa, Mwembe Ladu, kwa Haji Tumbo, Mfenesi Mazizi, Gulioni, Makadara, Saateni, Mpiga Duri, Mtoni, Mikunguni, Mkele, Makaburi Msafa, Kijangwani, Rahaleo, Miembeni, Kidongo Chekundu, Uwanja wa Farasi, Kundemba, Mwembe Tondoo, Malindi ambapo amezaliwa Bwana Musa, Kokoni, Kikwajuni, Mnazi Mmoja, Darajani, Vuga na Baraste Kipande, kwa kutaja baadhi. Amefafanua kuwa ni katika mazingira hayo ambayo yeye Bwana Said Ahmed na mwalimu wake Bwana Musa alipita na kupituka mara nyingi kwa haja mbalimbali za kimaisha na kimichezo. Maeneo hayo yalimkuza na kumjenga Bwana Musa na hatimaye kuyatumia mara kadhaa katika mandhari ya riwaya zake. Bwana Said Ahmed anasimulia zaidi. Alipokuwa akiishi marehemu Bwana Musa ni masafa ya dakika chache tu kutoka nilipokuwa nikiishi mimi. Nyumba yake ilikuwa mwanzoni mwa mfereji Maringo ukitokea Msufini, na nyumba yetu mwishoni mwa Msufini kuelekea mfereji Maringo. Mitaa yote hii ilikuwa eneo la ng'ambo ndani ya mji wa Unguja ambayo ipo pua na mdomo. Ni mitaa muhimu sana kwa mwandishi Muhammad Said Abdullah na kwangu mimi mwanafunzi wake. Katika utoto wake, Said Ahmed anakiri kumfahamu vizuri mwandishi Muhammad Said Abdullah. Alipishana na kukutana naye mara nyingi, yeye akiwa katika pitapita zake za kitoto na mihangaiko ya kutafuta mapera, pilipili doria na kuokota embe na kungu katika mitaa mbalimbali iliyomzunguka. Said Ahmed anasimulia katika semina ya 2007. Wakati ule utotoni mwangu, Muhammad Said Abdullah nilimtazama tu kwa mbali na kwa jicho la mtoto aliyepishana kwa heshima na mtu mzima na tena jiraji. Wakati ule Muhammad Said Abdullah hakuwa mtu wa kawaida kwangu, kwani sikuona sana watu waliokuwa na mtindo wa kupasua nywele upande Namna yake, au mtu aliyekuwa akienda huku kaweka shingo upande, au mtu aliyekuwa na toza ambayo haikumtoka midomoni kila tunapokutana naye, au mtu aliyekuwa na ukimya aliyoubeba kwenda na kurudi nao, ungedhani alikuwa bubu. Baadaye nilipokuja soma Mzimu wa Watu wa Kale, nilimuona muhusika wake Bwana Musa akiwa na wasifu uliofanana na yeye mwenyewe, Riale kwa ya pili. Mwingine aliyepata bahati ya kuhudhuria na baadaye kuandika makala katika kitabu nilichokitaja awali ni TSY Sengo. Yeye aliangazia ubunifu wa mandhari katika riwaya za Muhammad Said Abdullah. Katika makala hiyo ameyaonesha wazi wazi mandhari ama halisi au ya kubuni kijiografia na kiwakati ambayo mwandishi Muhammad Said Abdullah aliyachora na kuyawasilisha ujumbe wake kwa jamii. Tazama mfano huu, Sengo akiyaeleza mandhari ya riwaya ya Mzimu wa Watu wa Kale. Lakini si kila kichaka ni mzimu, wala si kila mzimu ni kichaka. Jinsi Muhammad Said Abdullah alivyouchora mlango wa mzimu mfano wa nyumba za Waisikmo, na kutoka ndani kumbo la kiza kilichochopoka na kutambaa kwa mkumbo kuwaziraisha waliokuwa mlangoni, yaani kina Bwana Musa na Najum, si mandhari inayoingia akilini tu, bali inazua hofu hata kama mtu atapima uongo na ukweli. Inapodhihirika kuwa kumbo lile si la vinyamkere wala vibwengo, bali la makima, bado ujinga unatubakiza pale pale katika imani kuwa wale si makima wa kawaida. Licha ya hayo, ndani ya mzimu mna kiza totoro, na kwenye kaburi la nne humo mavani kaketi mtu aliyepakata kichwa chake. Hata hivyo, tunaposogea karibu tunagundua mtu huyo kakatwa kichwa, lakini kichwa chenyewe hasa sicho kile alichokipakata. Kichwa halisi hakijulikani kiko wapi, badala yake kawekewa boga mapajani pake. Nukuu hiyo ni mfano wa namna Muhammad Said Abdullah alivyoyasawiri mandhari na kuyatumia kwa namna inavyofaa kujenga taharuki na hatimaye kuufikisha ujumbe wake kwa jamii na njia rahisi zaidi, akizingatia kuonesha uwezo wa kuyafinyanga mandhari. Sengo mwaka 2007 anamsifu Muhammad Said Abdullah kwa ufundi mkubwa wa kuyasuka mandhari hasa ya kitaharuki na hofu katika riwaya zake takribani zote. Akitolea mfano tena katika riwaya ya Mzimu wa Watu wa Kale, anaeleza: iwe iwavyo, bado Bwana Muhammad Said Abdullah kafanikiwa kulibuni hili mandhari ya Mzimu wa Watu wa Kale, kwani yeye kakaa pembeni kama vile hahusiki. Hapa tunamsulubu Bwana Musa kama mhusika mkuu, si Bwana Musa mwandishi mbunifu, msanifu ambaye mwanafunzi wake Mwanatenga kwenye kitabu cha Kosa la Bwana Musa ametegua ujinga wake na kumtia katika udaku na udakizi kwamba yanayoonekana hayajui kwa kupangwa tu, bali kwa kuyapeleleza na kuyapata kama ilivyo kwa waganga wa gubiko. Hujigubika kujificha wasije wakashikwa na kichekocheko. Hilo liwe lisiwe, bado Bwana Musa amekuwa fundi wa kuaminika na Spectre Save, serikali nzima na Jum rafiki yake na sisi wasomaji. Naye Mjawiri mwaka 2007 ameeleza kuwa alifanya mahojiano na Bwana Mvita ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa Bwana Musa. Alimweleza kuwa aliwahi kumsikia Bwana Musa akisema kwamba kabla ya kuendelea kuandika hadithi yake alikuwa akifanya safari za kutembelea eneo au maeneo ambayo angeyatumia katika mandhari ya hadithi yake, kama alivyofanya eneo la Kazole lililosawiriwa vizuri katika riwaya yake ya Duniani Kuna Watu. Katika eneo la Kazole, Bwana Musa anatupeleka porini kwa wakati huo. Huko kuna mto na karibu yake pango kubwa ambapo madebe ya pesa yalifichwa. Kiuhalisia kuna mshabaha mkubwa kati ya yale yaliyoelezwa kitabuni na eneo halisi kijiografia. Wengine waliomwangalia Bwana Musa katika sehemu hiyo ni Bwana Ali Mwalimu Rashid, Abdalla Aram Doe, Abdurazak A. Salim, Amina A. Isa, Asha Khamis Hamad na Bwana Manga Mjengo Mjawiri, ambao walitumia sehemu hiyo kumkumbuka na kumfafanua marehemu Bwana Musa katika maeneo ya uundaji wake wa wahusika, falsafa yake, mafunzo na ujumbe katika riwaya zake, taswira ya mwanamke na matumizi ya lugha katika kazi zake, pamoja na kuangazia jamii yake, maisha yake na utajiri wa kazi zake. Nijuilishe hadhara hii kuwa kongamano la kumuenzi Bwana Musa la mwaka 2007 pale Zanzibar lilifanyika Maisara katika ukumbi wa iliyokuwa Ekro Tunnel, ambapo kwa sasa ndiyo makao makuu ya Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki KAKAMA. Inawezekana hisia za kumkumbuka Bwana Musa katika sehemu hiyo ziliwafukuta wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mpaka ikawalazimu wasimamishe muhimili wa lugha ya Kiswahili eneo hilo. Asanteni sana Bwana Musa na BAKIZA kwa kuchagiza kusimamishwa Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki katika eneo hilo ulipokumbukwa Bwana Musa. Inaaminika kuwa Mzimu wa Watu wa Kale iliyochapishwa mwaka 1960 ni riwaya ya kwanza ya Kiswahili iliyokuwa na sifa kamili za kiriwaya. Ikiwa hivyo ni sahihi, hapana shaka Bwana Musa atakuwa ni mwalimu wa waandishi wa riwaya sio tu wa Zanzibar bali wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Waandishi wengi waliofuata baadaye wakiwemo kina Shafi Adam, Mohamed Suleiman, Said Ahmed, Ali Mwalimu Rashid na wengine kadhaa wa kadhaa walipata hamasa ya kuandika kutokana na kazi za Bwana Musa. Jambo hili linadhihirika unapoangalia baadhi ya kazi za waandishi niliowataja hapo juu. Kazi zao zimechota baadhi ya mitindo ya Kibwana Musa, kwa mfano riwaya za Shafi Adam kama vile Haini na Vuta Nkuvute, kwa kutaja baadhi ya elementi ya kiupelelezi ndani yake. Hata waandishi chipukizi wa riwaya kama vile Zainab Bahrun aliyeandika Mungu Hakopeshwi na kushinda tunzo ya fasihi ya Kiswahili ya Mabati Cornell 2018, anakiri kuhamasika kuandika riwaya baada ya kusoma riwaya za Bwana Musa. Katika mahojiano yangu naye amethibitisha kuwa riwaya ya mwanzo aliyoisoma ilikuwa Kosa la Bwana Musa, ambayo ilimpa hamasa na raghba kubwa ya kuandika riwaya ya Kiswahili.
Safari yangu ya uandishi imeanza kwa kusomeshwa na wanafasihi ambao walionitangulia, na mwandishi ambaye alinisomesha nikaweza kuchoa kazi yangu ya mwanzo ya Mungu Hakopeshwi ni Bwana Musa, kwa sababu kazi yangu ya mwanzo kuisoma ilikuwa ni kazi yake ya Kosa la Bwana Musa ambayo ilinivutia mno, na wakati huo sikujua kama naweza kuwa mwandishi, lakini kutokana na mwongozo ambao niliojipa kutoka katika vitabu vyake, hatimaye niliweza kuandika kitabu na kikachapwa, ikawa ni riwaya yangu ya mwanzo ambayo ni Mungu Hakopeshwi.
Mbali na hayo, makongamano ya kimataifa yanayofanywa na BAKIZA kila mwaka huwakumbuka waandishi mashuhuri wa fasihi ya Kiswahili. Katika kongamano la pili la kimataifa la BAKIZA lililofanyika mwaka 2018, kulikuwa na kipengele maalum cha usiku wa riwaya. Katika usiku huo, waandishi mashuhuri kama vile Shafi Adam wa Kuli, Mohamed Suleiman wa Nyota ya Rehema, Said Ahmed wa Asali Chungu na Muhammad Said Abdullah tuliyemwandikia kumbukizi hii walikumbukwa kwa muhtasari. Muhammad Said Abdullah alitolewa wasifu wake na kuoneshwa ubora wa kazi zake, mchango wake katika kuwaibua na kuwakuza waandishi wachanga, nafasi yake katika kuwakomaza waandishi wapevu ilielezwa pia. Juhudi hizo za kijumuiya na zile za kibinafsi za mtu kujisomea riwaya zake kwa pamoja zinakuza hamasa ya wanafasihi na wanalugha kwa ujumla kuipenda, kuikuza na kuiendeleza lugha ya Kiswahili kwa namna na nafasi yake kila mmojawapo. Kwa ujumla, tunaweza kueleza kwamba ushindi wa waandishi chipukizi wa Zanzibar katika mashindano mbalimbali ya kazi za fasihi, siri yake imefumbatwa katika sifuri ya riwaya za Bwana Muhammad Said Abdullah. Kama ilivyobainishwa katika kumbukizi hii kuwa Bwana Musa ameandika riwaya 7 na hadithi fupi moja. Katika ukurasa wa 171 hadi 172 wa riwaya Kosa la Bwana Musa, Muhammad Said Abdullah anaeleza kwa nini binadamu anakosa. Bwana Musa aliendelea na maelezo yake. Labda swali hili ni vigumu kulijibu, lakini tufikiri sana kwa nini binadamu anakosa. Tutaona kuwa binadamu kapewa akili. Binadamu anakosa kwa sababu ana akili. Tukiliona jambo au tukilisikia jambo, akili zetu zinatupelekea kulisawirisha jambo lile kwa namna inavyotuelekeza akili yetu. Mimi nitalielekeza hivi, Wewe utalielekeza vingine na mwingine atalielekeza vingine. Jambo lile lile moja. Tunapotea madamu zitazuka tafsiri nyingi kwa jambo moja tu, na kupotea kuna maana ya kukosea. Bwana Musa alisita kidogo, akatazama juu, akarudia maelezo yake. Mimi nimepotea na nimefanya kosa kubwa, dhambi zake hazikadiriki. Namwomba Mungu anighufirie kwa kuchukua jambo kijuujuu nikatumia akili yangu juu yake. Nimechukua mke wa mtu nikamwoza mtu mwingine. Liko kosa kubwa kuliko hilo? Tena kule alikoolewa mke wa mtu yule kazaa mtoto yule wa halali. Kafa yule mume niliyemwozesha mke wa watu, na bwana yule alikuwa tajiri wa kutajika. Bi yule na mwanawe wamerithi mali yake yote. Yote haya yametokea kwa mimi kupotea kwangu, yametokea kwa kosa langu. Bwana Musa alitikisa kichwa kwa kutaasafu na kwa kujuta. Katika makala haya yenye lengo la kumbukizi ama kumkumbuka mwandishi wa riwaya za Kiswahili za kiupelelezi Bwana Muhammad Said Abdullah, Chambelecho Said Ahmed, Sherlock wa Afrika, tumeonyesha kwa kadiri ya muda na nafasi ya hadhara hii mambo muhimu ya muhusuyo mwandishi huyo, ingawa ni sehemu ndogo ya maisha yake iliyodokezwa hasa kwa upande wa maisha ya uandishi. Ni matarajio ya mwandaaji kuwa hafla hii muhimu katika nchi yetu imenufaika na kufaidika kwa kiasi kikubwa. Toe ushauri kwa Watanzania na watu wote kwa jumla ambao hawakupata wasaa wa kusoma riwaya za marehemu Bwana Musa kutenga muda na kujisomea riwaya hizo. Mtathibitisha mengi yaliyoelezwa katika makala haya. Asanteni.